Lina nguvu jina lako Bwana, lina nguvu jina lako Yesu, lina nguvu jina lako, o Yesu, jina lako. The Bible.
Asante sana mwanangu. Nimepita kule sijaona mtu, nikaingiwa na mashaka kidogo.
Oh, nilikuwa kule nyuma.
Oh, sawa sawa.
Hey, karibu sana mama.
Asante. Nimekuja kumuulizia mjukuu wangu Junior.
Mjukuu wako anaitwa nani? Oh, Junior.
Yeah.
Tunashukuru Mungu, Junior anaendelea vizuri na amesharuhusiwa. Ya, alikuja pasta hapa akamwombea. Tunashukuru Mungu, baada ya maombi akaendelea vizuri, tukamruhusu. Nafikiri ungempigia mama yake ili kujua wako wapi.
Asante Mungu, nashukuru sana.
Nashukuru pia.
Asante sana mama.
Karibu tena.
Nashukuru sana. Asante sana.
Haya.
Mungu ni mwema.
Kuwa na amani.
Haya mama. Asante Mungu wangu. Asante Mungu kwa muujiza wako. Asante Mungu kwa yote uliyoyatenda kwa mjukuu wangu. Nakushukuru sana Mungu. Sasa
Alo, nakuomba uje nyumbani mara moja, nina matatizo. We njoo tu, utajua huku huku, njoo nakuomba tafadhali. Aya. Alo, nipo nyumbani.
Fredi, Fredi, Fredi!
Wewe vipi wewe bwana?
Saa 11 hii Fredi. Hebu nyanyuka twende morning glory.
Wewe vipi wewe? Unajua vizuri tayari jana yote nimepigika na masafari. Hapo sasa hivi naamsha usiku. Usiku huu unaniamsha mimi niende wapi? Umesahau kwamba kesho tunahitaji saa 2 tuende tufanye kazi na kibarua nyingine. Wewe bwana waisikiza, wewe nenda zako.
Fredi, maombi ni muhimu sana kwetu. Tena muhimu sana. Kwa maana sisi tunaomba na shetani pia anaomba juu yetu.
Wewe sikiza bwana, mimi nishakwambia. Wewe ukitaka wewe nenda zako. Huu ni achini nilale au sio?
Okay. Basi nilikuwa naomba ile 2000 nikatoe hata sadaka kanisani.
Hivi wewe una akili kweli lakini? 2,000. Unajua utakula nini? Wewe Niombe 2000 tena uende ukatoe sadaka. Wewe sisi tulale nje hapo. Ah bwana, wewe mambo haya hayawezekani bwana.
Fred, tujifunze sana kutoa na kuwatolea wengine, kwa maana sisi tumepewa neema ya kuwa na nguvu, tumepewa neema ya kuwa na 2000, lakini kuna watu hata 100 saizi hawana, hawajui wanaamka watakula nini, watafanya nini. Wengine wako hospitali saizi wamelazwa, wengine wamekufa saizi wanaliliwa na ndugu zao, Fred. Lakini sisi tuna nguvu, Fred, na tuna 2000. Kwani tusimshukuru Mungu wetu na kumtolea kidogo tulicho nacho?
Ah, haya bwana, sikiza basi. Mimi nitakupa 2000. Ili wewe ujue vizuri. Leo hamna kula kitu wewe nyumba hii. Wewe chukua ndio hiyo.
Okay.
Unajua utakula na kitu.
Basi baadaye, Fred. Ngoja niende kanisani.
Wewe ndio utajua.
Baadaye.
Damu ya Yesu inanena mema. Damu ya Yesu inanena mema. Damu ya Yesu inanena mema. Damu yake Yesu inanena mema. Inanena mema. Inanena mema. Inanena mema. Inanena mema. Oh, inanena mema. Inanena mema. Inanena mema. Inanena mema. Inanena mema. Inanena mema. Hallelujah.
Mdogo wangu, nimefikiria sana kwa mawazo yangu, hii gari hapa nje itolewe. Ikiwezekana tuilipie kabisa skrepa ikakatwekatwe, isionekane kabisa, kwa sababu kama watu walikuona, waliona na hii gari, watafata ushahidi popote ulipo.
Sawa dada, mimi sielewi chochote, ndio nikakupigia simu.
Shangazi yuko wapi?
Mama ameenda hospitali.
Oh my God, nimesahau. Na niliwasiliana naye akaniambia pia atapitia sokoni. Ila hebu mpigie kaka tuangalie na yeye mawazo yake yakoje.
Oh Yesu, nguvu yako. Oh, nguvu yako. Kiamini ndugu, utapokea. We amini tu, Mungu
Wewe unakuaje bwana? Amin, Bwana Yesu asifiwe. Ah, Kobelo unatokea wapi asubuhi asubuhi hii?
Mimi natoka kanisani, toka Morning Glory. Naona sija kuona wewe wala mama leo.
Ni kweli hujaniona mimi wala mama, kwa sababu mama yako ni mgonjwa sana, amelala kitandani. Hivi ulivyoniona nilikuwa nakwenda kumtafuta mchungaji aje amuombee.
Bahati mbaya leo mchungaji hayupo kanisani, hajaja kabisa. Tulikuwa na mwinjilisti naye ameshatoka. Lakini baba, swala la maombi hata wewe pia ungeweza kumwombea mama.
Ni kweli naweza kumwombea mama, lakini mama hayako haniamini hata kidogo. Haniamini kabisa mimi.
Naomba mimi nikamwombee mama badala ya mchungaji. Kamwombee, maana Mungu alisema.
Amini tu, yote yanawezekana kwake. Amini, amini.
Amini. Amini. Amini.
Ni kweli kabisa, hata mimi pia nilimshauri hivyo hivyo kwamba akamwone mchungaji na mwanaye atapona, atakuwa mzima, na hilo limetokea. Tumshukuru Mungu.
Unajua ni nini? Kuanzia yule binti ameingia kwenye ndoa, alihasi sana kwenda kanisani. Alimhasi, yani kiufupi kabisa alimhasi Mungu. Hakuwa ni mshirika wa kanisani, hakuwa anaweza kuomba, ila kwa hili lililotokea kwa mtoto wake sana, atakuwa amejifunza pakubwa sana sana sana.
Ni kweli kabisa, watu wengi kwenye hii dunia kuna watu wana matatizo, lakini hawajui utatuzi wa matatizo yao wanatatua. Kuna wengine wamefungwa kwenye kazi, kwenye ndoa, kwenye biashara, kila mahali kuna matatizo mengi ambayo yako juu yao, lakini hawajui ni lipi suluhisho la matatizo yao. Ndio maana wameingia kwa waganga na kwa wachawi. Lakini suluhisho au anayeweza kusuluhisha matatizo ya mtu ni Mungu peke yake. Ukiwa na shida ya ndoa, Mungu ndio suluhisho. Ukiwa na shida ya kazi, Mungu ndio suluhisho. Ukiwa na changamoto ya afya, Mungu ndio suluhisho. Ukiwa na changamoto ya familia, Mungu ndio suluhisho. Chochote unachokipitia, Mungu ndio suluhisho la tatizo lako. Kwa hiyo haya yote haya, ili mtu aweze kufanikiwa au kubarikiwa au kubadilishiwa hatima ya maisha yake, alimhitaji Mungu.
Sasa kakaangu, tawasaidiaje hawa watu ili na wenyewe waweze kumwamini Mungu na kumrudia? Tawasaidiaje sasa?
Kuamini, acha kulia, amini tu, acha kulia, anza kuamini. Hello. Imani ni imani ni bayana ya mambo yasiyoonekana, yasiyotarajiwa, yasiyowezekana, lakini kwa Mungu yote yawezekana. Amini tu, amini.
Vipi?
Hivi unajua baba amerudi. Na amerudi bila mchungaji.
Unasema?
Hivi hiyo ni hali ya mama?
Hebu ngoja kwanza nikaongee naye.
Karibu sana Kogelo. Karibu nyumbani hapa.
Asante sana baba. Nashukuru sana.
Imo nguvu
Shikamoo baba.
Marahaba, hujambo?
Sijambo. Samahani baba, naomba tuongee mara moja.
Okay.
Ipo nguvu kwenye.
Karibu. Karibu ingia. Oh, Angela.
Vipi hali?
Safi, ni bora umekuja rafiki yangu.
Simu nyingi nyingi hivi za nini?
Kuna nini?
Yaani wewe acha tu rafiki yangu. Nimemgonga mtu.
Wewe umemgonga mtu ukifanya nini?
Nilikuwa toka zangu mizunguko, mama akanipigia simu niwahi kurudi nyumbani ili nimpeleke hospitali. Kuna yule mtoto dada yangu anaumwa. Sasa wakati naongea na mama huku nawahi naendesha na kwa haraka, nakuja kutamaki mtoto yupo mbele yangu, nimemgonga. Yaani nimeua yule mtoto rafiki yangu.
Jamani, yaani unapeleka gari huku unaongea na simu. Si unajua hizo si vizuri, hata kisheria si vizuri. Mbona unafanya hivyo?
Yaani wewe acha tu.
Sasa hivi tutafanya nini hapa rafiki yangu?
Ila dada amenipa ushauri kwamba ilo gari hapo nje tulitoe, ikiwezekana likauzwe, likatwe kabisa, liuzwe vipande vipande ili tuweze kuficha ushahidi.
Rafiki yangu, hata ukitoa ile gari uende ulitupe, ulichome, upeleke huko scrap unaposema, hakuna kitu utakachosaidia. Hata wewe mwenyewe hapa uamue kwenda kujificha hata nchi ya nje, hakuna kitu utakachosaidia. Kumbuka damu itakuwa inakuandama kila mahali. Ninachoonelea uende kanisani tu utubu.
Sawa. Maana hata hivyo kesho nilikuwa naenda Morning Glory kwa mchungaji wetu. Nitamwelezea kila kitu.
Ina maana huko unakuja kanisani kwetu?
Kanisani kwenu nakuja kwa sababu tu ya kwaya. Ila acha kesho niende kanisani kwetu.
Anyway, ni sawa. Kanisa ni kanisa. Mungu ni mmoja tu. Mimi furaha yangu ni kusikia wewe umetubu. Manake Biblia inasema katika kitabu cha Isaya 45 mstari wa 2 inasema, nitakwenda mbele yako na kupasawazisha mahali palipoparuzwa. Nitavunjavunja vipande vipande milango ya shaba na kukatakata mapingo ya chuma. Hii inamaanisha ya kwamba hakuna jambo lisilowezekana mbele ya Mungu. Mungu ataenda kupasawazisha, ataenda kusawazisha kila kitu, ataenda kusawazisha palipopingwa. Mwamini Mungu tu.
Lina nguvu jina lako Bwana, lina nguvu jina lako Yesu, lina nguvu jina lako, o Yesu, jina lako lina nguvu, jina lako Bwana, lina nguvu,